Chama cha Narc Kenya kimetangaza kujiondoa rasmi katika muungano wa Azimio la Umoja.
4 years after the formation of Narc Kenya, that is in 2010.
Kwenye kongamano la wajumbe wa chama hicho kilichoandaliwa jijini Nairobi, kinara wa Narc Kenya Martha Karua ameshikilia kuwa hatua hii inafuatia baada ya vyama tanzu vya Azimio havishikilii azma waliokuwa nayo wakati wa kampeni, wakati ambao chama cha ODM kinashirikiana na serikali.
We entered into Azimio to liberate Kenyans from the ills bedeviling the country. When Azimio's purpose changed through its leadership, who are also the majority in the coalition, Narc Kenya sat, deliberated and exited. The 90 days are over. We are going to remind the Registrar of Political Parties. Very soon you shall hear us celebrate. We have moved, but we want to move on record. That we
Kando na hayo, ameisuta serikali kwa anachosema ni kudidimiza sekta ya elimu na ile ya afya na kuwafanya Wakenya kuendelea kugharamika zaidi kupata huduma katika sekta hizi mbili. Akisikitika kuwa haya yote yamesababisha walimu na hata madaktari kuwa wanaandaa mgomo kila kuchao.
The chaotic dismantling of a working system, the NHIF, and forcing upon Kenyans the SHIF SHA, which we are not even able to understand what it means. And this is not only enhancing the taxation, because the SHIF SHA regime is raiding people's pockets. Every day we are greeted by the news of strikes, whether teachers or in the health sector. We know that Moi University Eldoret is on its knees. We do not know of a single learning institution, and especially the universities, that is not currently undergoing crisis caused by the chaotic manner in which the Ruto regime is managing the education sector.
Ameongeza serikali ilikuwa inataka kuendeleza ufisadi walipokuwa na mazungumzo na kampuni ya Adani, akiwataka Wakenya kuungana na kupinga utawala wa Rais Ruto anaosema unawakandamiza.
We know they were advocating for corruption, for opaqueness. And we again salute our courts and we say together we shall defeat the machinations of those who want to dismantle our republic and to rob of Kenyans of their national treasures.